Shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ummahatil mu'minin wa dhurriyyatihi tayyibin at-tahirin wa ummatihi afdalil umam wa sallim tasliman kathira ma dama lahu al-baqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, watazamaji wetu wapenzi wa televisheni hii ya mtandaoni Mizani Online TV. Katika maudhui yetu ya leo tutazungumzia swala la Ahlul Badri. Dua ni ibada. Dua katika Uislamu ni ibada kubwa inayozunguka aina zote za ibada anazofanya Muislamu. Hapana ibada yoyote anayofanya Muislamu ikakamilika pasipo kuwemo ndani yake dua. Kwa ufupi, kitendo chochote kilicho na nia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni dua, yani ni maombi. Na ni kwa umuhimu wake dua, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi ambayo imepokewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, ad-du'au mukhul ibada. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema katika riwaya iliyopokewa na Anas bin Malik kwamba dua ni ubongo wa ibada, na hii ni kwa mujibu wa Sunan Tirmidhi hadithi namba 3071. Wakati tunapopatwa na mitihani ya aina yoyote, maradhi, shida, dhiki, na hata katika wakati wa mapambano, uadui, hofu, kudhulumiwa, ili kuepukana na shari hizo zote, silaha ya Muislamu ni dua. Na hii ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, adduau silahul mu'min, kwamba dua ni silaha ya mu'min. Ni kwa njia ya kuomba dua Muislamu anapata kipindi cha kuwa karibu na Mola wake zaidi kuliko mahala pengine popote, kwani wakati mja anaponyanyua mikono yake moja kwa moja kuongea na Mola wake, anauelekeza moyo wake kwake na kutaja haja zake, na katika kipindi hicho mja anazungumza moja kwa moja na Mola wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua haja zetu, anajua haja zetu na matarajio yetu na chote tunachokitamani, na anajua yaliyo siri katika nafsi zetu na yaliyofichikamana zaidi kuliko siri. Lakini pamoja na hayo anatutaka tumuombe kama ilivyokuja katika Qur'ani tukufu pale Mwenyezi Mungu anasema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu mlezi anasema niombeni nitakuitikieni, niombeni nitakujibuni, niombeni nitakupeni. Suratu Ghafir aya ya 60. Dua hii ni maombi ya dua ni maombi ya mja mbele ya Mola wake. Unaweza kuomba kwa kutumia majina ya Mwenyezi Mungu. Sasa hizi ni namna mbalimbali za maombi, ni aina mbalimbali za mtu kukua anahesabika amemuomba Mwenyezi Mungu. Moja ya njia hizo ni kutumia majina ya Mwenyezi Mungu au kupitia uzito wa amali njema ulizotenda wewe mwenyewe, au kwa kuombewa na mtu mwingine mcha Mungu, au kwa haki ya mitume wa Mwenyezi Mungu na mawalii wake. Yote hayo yamethibiti kwa ushahidi usio na shaka kama tulivyoandika mwanzoni mwa kitabu ambacho leo tutakizungumzia. Katika ukurasa huu tutaeleza namna ya kuomba dua kwa kutawassal kwa kutumia majina ya Ahlul Badri. Sasa kabla ya yote tuzungumzie Ahlul Badri ni kitu gani? Ahlul Badri au kama tuitavyo tulio wengi Albadiri. Ahlul Badri Kiswahili, kwa Swahili tunaita Albadiri. Albadiri ni tawassul iliyokusanya majina ya waumini wa Kiislamu waliongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupigana na jeshi vamizi la Makureishi wa Maka na makabila mengine ya Waarabu waliokusudia kumwangamiza Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake, na kwa nia ya kuufuta pia Uislamu katika wajihi wa ardhi.
Jeshi la washirikina wa Maka katika vita hivyo liliongozwa na adui mkubwa wa Uislamu aliyeitwa Amri bin Hisham al-Quraishi almaarufu Abu Jahal, na jeshi la Waislamu liliongozwa na amiri jeshi mkuu kiongozi wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Makureishi wakiwa na nia ovu, jeshi la washirikina lilisafiri umbali wa takriban kilomita 402 kutoka Maka kuelekea Madina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari hiyo alitoka na wapiganaji wachache na kutoka na kukutana na jeshi la washirikina hao hapo Badri. Mtume alipopata taarifa kwamba Makureishi wa Maka wamejiandaa wanakuja kwa ajili ya kumwangamiza yeye na wafuasi wake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na baadhi ya masahaba ambao walikuwa ni wachache sana ili kukabiliana na jeshi la washirikina, na walikutana mahala panapoitwa Badri. Hapo Badri yapata kilomita 153 kutoka mjini Madina. Badri ni kisima. Badri ni kisima cha maji kilichopatikana kusini magharibi mwa Madina kwa takriban au kwa umbali wa takriban kilomita 153 na kaskazini mwa Maka. Na jina hilo la Badri linatokana na mtu aliyekuwa akimiliki kisima hicho. Ni kwa msingi huo wanajeshi wa Kiislamu wanaitwa Ahli Badri, na kwa maana ya wapiganaji wa Kiislamu waliopambana na majeshi ya washirikina wa Maka waliokuwa wametoka Maka kuja Madina kwa nia ya kutaka kumdhuru na kuangamiza Mtume na wafuasi wake. Mpaka hapo tutakuwa tushafahamu nini maana ya Ahli Badri. Maana kuna tafsiri nyingi, wako baadhi ya watu watasema Ahlul Badri ni uchawi, Ahlul Badri nini? Unaposema Ahlul Badri unasema wapiganaji wa Kiislamu waliopigana na Makureishi wa Maka katika viwanja vya Badri. Kwa hiyo hili neno Badri ni uwanja walikokutana masahaba hawa wakiongozwa na Mtume na Makureishi kwa ajili ya kupigana. Kwa hiyo wanaitwa Ahlul Badri, watu walioshiriki katika vita vya Badri. Hiyo ndio maana ya Badri. Jeshi la washirikina lilikuwa na wapiganaji 1000 waliojiandaa kwa zana za kutosha, ili hali Waislamu hawakuzidi masahaba 313 tu, ambao hata hivyo hawakujiandaa kupigana vita na hawakuwa na zana za kivita za kutosha. Huku wakijua udhaifu walionao Waislamu, washirikina wa Maka waliamini kwa vyovyote vile watamwangamiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake, hasa baada ya kutambua uchache wao katika medani ya vita na vile vile uduni wa matayarisho na silaha walizokuwa nazo. Kiongozi wa umma huu, amiri jeshi mkuu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, wao ndio waliotangulia kufika katika viwanja vya Badri, na waliamua kutangulia hapo ili kuzuia washirikina, ili kuwazuia washirikina kukikalia kisima cha maji kilichokuwa kinapatikana pale Badri. Imamu Ahmad bin Hanbal na Imamu Muslim katika maimamu wa hadithi wamepokea kutoka kwa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akisema, lamma kana yaumu Badri nadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila ashabihi hum 300 wa nayifu. Ilipokuwa siku ya Badri, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatazama masahaba zake na wao walikuwa 300 na kidogo. Wanadhara ila almushrikina fa idhahum 1000, na akawatazama washirikina ambao walikuwa 1000. Fastaqbala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alqiblata, kisha Mtume akaelekea kibla. Thumma madda yadayhi, kisha akanyoosha mikono yake. Wa alayhi ridauhu wa izaruhu, hali ya kuwa amekiwa amevaa joho lake na shuka. Thumma qala, kisha akasema, Allahumma aina ma wa'adtani, e Mola wangu, yako wapi yale ulioniahidi? Allahumma anjiz ma wa'adtani, e Mola wangu nitimizie yale ulioniahidi. Akaendelea kusema, innaka Allahumma innaka in tuhlik hadhihi al-isabata min ahli al-islam, Mola wangu wewe, endapo utawahilikisha, watahiliki hawa hili kundi dogo katika Waislamu nilionao hapa, fala tu'badu fil ardi abadan, jua ya kwamba Mola wewe hutaabudiwa tena katika dunia. Bwana Mtume swalla salam alikuwa akiomba maombi ya msisitizo kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu afahamu ikiwa Waislamu watashindwa katika vita vya Badri, basi hakuna mtu yoyote atakayekubali kuwa Muislamu baada ya hapo. Vita vya Badri ndio vita vikubwa na vya kwanza kupiganwa na Waislamu dhidi ya washirikina. Naam, ilikuwa ni siku ya fedheha kubwa sana na aibu baada ya washirikina wa Maka na hususan vigogo wao wote kuangamizwa vibaya katika vita vya Badri. Washirikina 70 waliuliwa katika vita hivyo na kushikwa mateka wengine 70, na huku upande wa Waislamu wakifa kishujaa mashahidi 14. Vita vya Badri ndio vita vikubwa zaidi kupigana na Waislamu na vilivyoweka msingi wa kuwepo Uislamu. Vilipambanwa baina ya Mungu wa haki na Mungu ya masanamu. Ni vita vilivyowakutanisha katika uwanja wa vita wale waliokuwa wakitegemea miungu ya masanamu na wale waliokuwa wakimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hiyo, siku ya Ijumaa mwezi 17 Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili wa Hijiria, siku iliyopambanwa ndani yake vita hivi vya Badri iliitwa siku ya upambanuo. Waliopigana vita hivyo Allah aliwapa pepo, akawasamehe madhambi yao yote, wakapata hadhi ya kuwa wao ndio Waislamu bora kuliko wengine, na akazuia kuwaita kuwa wao wamekufa. Mwenyezi Mungu akakataza kwamba watu waliopigana vita vya Badri, waliokufa katika vita vya Badri hawawezi kuitwa kuwa ni maiti, bali wako hai, na akazuia vile vile na akawatangazia kuwa wataingia peponi. Kwa riwaya ya Jabir bin Abdullah imepokewa kuwa sahaba mmoja alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akimshtaki Khatib bin Abi Balta'ata. Khatib bin Abi Balta'ata alijaribu kupeleka barua kwa Makureshi huko Maka akiwahadharisha juu ya maandalizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuiteka Maka, kitendo ambacho kilihesabika kuwa ni kitendo cha uhaini. Na kama ilivyo maarufu, mtu anapokuwa amehusishwa na jinai ya uhaini, adhabu yake ni kifo. Kwani Abi Balta'ata, Khatib bin Abi Balta'ata alikuwa amechukua siri za Waislamu zinazohusiana na mapambano ya kuiteka Maka na akaipeleka Maka kuwaambia watu ambao ni maadui wa Uislamu, na kwa kufanya hivyo alikuwa amehatarisha usalama wa Mtume na masahaba wake, na kwa maana hiyo alistahili adhabu ya kifo. Abi Balta'ata alipeleka barua hiyo, na baada ya kuwa amemtuma mtu kupeleka ile barua, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alieletewa wahi na Jibril akamweleza kwamba Khatib bin Abi Balta'ata amepeleka mtu Maka kupeleka taarifa ya haya maandalizi ambayo yanafanyika. Na sahaba yule akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Khatib kwa jambo hili ataingia motoni. Na wako baadhi ya masahaba waliomba ruhusa kwa Mtume wamuue, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu kwamba Khatibu bin Abi Balta'ata hawezi kuingia motoni kwa sababu yeye alipigana vita vya Badri na Hudaybiyah. Katika kisa hicho cha Khatibu bin Abi Balta'ata, Mtume alitoa tamko lililo mashuhuri sana mbele ya wanazuoni wa Kiislamu juu ya utukufu wa watu waliopigana vita vya Badri.
Akisema, la'alla Allaha talaa ala ahli badri faqal i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, huenda Mwenyezi Mungu aliwatokea wale watu waliopigana vita vya Badri na akasema, fanyeni chochote mnachotaka, kwani mimi nimekwisha kusameheni. Hii ni riwaya ya Bukhari na Muslim. Na katika riwaya ya Rifaat faqal, katika riwaya hii nyingine ya Rifaat ibn Rafi'i inasema katika riwaya hiyo kwamba jaa Jibrilu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, Jibrilu alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akamwambia Mtume, matauduna ahli badri fikum, ninyi mnawahesabuje watu waliopigana vita vya Badri? Ninyi mnawatazamaje? Mnawaonaje? Mnawafikiri kuwa wana nafasi gani katika Uislamu na hadhi yao ni ipi katika Uislamu? Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, min afdalil muslimin, sisi tunawatazama kuwa wao ndio Waislamu bora zaidi kuliko wengine. Au kalimata nahwa, au jambo jingine au neno jingine lisilokuwa hilo. Alitamka hivyo Mtume kwamba hawa ndio Waislamu waliokuwa bora zaidi, au alitamka neno jingine. Wakadhalika man shahida badra min almalaika, na Jibril akamjibu Mtume, si katika nyinyi tu, bali hata katika malaika. Wale malaika ambao walishiriki katika mpambano wa siku ya vita vya Badri, wale ni malaika bora zaidi kuliko malaika wengine. Wana hadhi kubwa zaidi, wana heshima kubwa zaidi, wana cheo kikubwa zaidi kuliko wale malaika ambao wao hawakushiriki katika vita vya Badri. Kwa kuwa Ahlul Badri ndio Waislamu bora zaidi waliobashiriwa pepo, waliopewa ruhusa kufanya lolote kutokana na ubora wao na amali yao, na kwa kuwa tumekatazwa ndani ya Qur'ani kuwaita kuwa ni wafu kama ilivyokuja katika Qur'an, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun walakin la tash'urun, msiseme kuwa wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni maiti, la, bali hao ni wahai, lakini nyinyi hamtambui. Basi tunatawassal kwa kuomba msaada wa Mwenyezi Mungu kwa kutaja majina yao na utukufu wao, tukitaraji kwa ubora wa amali yao kubwa walioifanya isiyokuwa na mfano. Mwenyezi Mungu apokee maombi yetu na kukidhi haja zetu. Kuomba kwa kutawassal kwa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mawalii wateule wa Mwenyezi Mungu, ni jambo lililokuwepo hata kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wakubwa akiwemo Al-Qurtubi, Ibn Kathir, Baghawi, At-Tabari na Shaukani wamepokea kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu akisema, wakati Mayahudi walipokuwa wakipigana na Waarabu na walipoona wamezidiwa, walikuwa wakitawassal kwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo hilo liliwapatia ushindi, wakisema nini? Allahumma inna nas'aluka bihaqqi nabiyyi al-ummi alladhi wa'adtana biikhrajihi fi akhiri zaman illa nusratana alaihim. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa haki ya nabii asiyejua kusoma na kuandika uliyetuahidi kumtoa mwisho ni mwazama, usitupe jengina ila ushindi juu yao. Haya ni maombi waliokuwa wakiomba Mayahudi kwa kutawassal kwa haki na kwa dhati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati alipofariki Bi Fatima binti Asad, mama wa Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajha, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aliomba kwa kutumia wasila akisema, Allahu alladhi yuhyi wa yumitu wa huwa hayyu la yamutu ighfir li ummi Fatimata binta Asad wa laqinha hujjataha wa wasi' alayha mudkhalaha bihaqqi nabiyyika wal anbiya'i alladhina min qabli. Mtume akisema maneno haya, Mwenyezi Mungu ambaye unahuisha na kufisha, naye yuhai na hafi, msameh mama yangu Fatima binta Asad na umfundishe hoja zake na upanue mlango wake kwa haki ya mtume wako mimi na mitume wa kabla yako. Pamoja na ushahidi mwingi tulioandika mwanzoni mwa kitabu hiki Kwa wale watakaobahatika kukipata kitabu hiki wataona tuna hakika kwa kutawasal kwa majina ya mawalii, kutawasal kwa majina ya Ahli Badri, watu wa nyumba ya Mtume, sio shirki wala sio kosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawasal kwa dhati yake na kwa dhati ya mitume waliokuwa kabla yake, na jambo hilo lilifanywa na Mtume, na jambo lililofanywa na Mtume haliwezi kuwa shirki hata kidogo. Baada ya kusema maelezo hayo, sasa tuende katika namna ya kusoma Ahlul Badri. Nimetoa maelezo hayo kwa maana ya kutaka kuelezea kitabu hiki. Hiki ni kitabu kipya ambacho tunakizindua hii leo ili watu waweze kusoma na kustafidi na tawasuli zilizomo ndani yake. Sasa kwa wale ambao watakaopata bahati ya kusoma kitabu hiki, maelezo machache ni kama ifuatavyo. Kwa kufuata maelekezo niliyoyapata kutoka kwa Sheikh Hassan bin Khamis Kalimila aliyekuwa akiishi Kigoma kule Ujiji, unapokusudia kusoma majina, kusoma Ahlul Badri, kwanza itatakiwa ufunge. Itatakiwa kufunga saumu kwa muda wa siku 3 kabla ya kisomo. Kwa nia kisomo hii, kifunga hiyo ni kwa nia ya kujikurubisha zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, kwani unapotaka kuomba dua ni lazima uhakikishe kuwa uko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Huwezi kuomba dua na uchafu, na wakati wote sisi ni wachafu kwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo unapotaka kufanya dua ya jambo zito kama lolote lililokujia, muhimu ni kuanza kujiandaa kwa ajili ya kufunga somo kwa siku 3. Na hili siri yake ni kwamba wakati ilipopiganwa vita, wakati hawa Ahlul Badri walipokuwa wakipigana vita, ilikuwa ni wakati wa saumu. Ingawa sheria inaruhusu wakati wa vita wapiganaji wao wamekula chakula kwa ajili ya kuimarisha miili yao kwa nguvu, lakini ni vigumu sana kwa mtu ambaye anapigana vita kuwa amekula na kushiba. Kwa hiyo wanazuoni wakubwa, mashehe wa kizamani, wanaoitwa mashehe wa kizamani, lakini ndio waliokuwa na ilmu, ndio waliokuwa na uchamungu, wanasema kwanza utafunga muda wa siku 3 kwa nia ya kujikurubisha zaidi na Mwenyezi Mungu. Ukiwa katika saumu unatakiwa kukithirisha sana kufanya dhikri. Kufanya dhikri iliyokuwa bora zaidi kuliko zote ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Huu ndio uwe ni ulimi wako ratubatan bi dhikrillah, kwa kusema la ilaha illa Allah, kufanya istighfari, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kila mara na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Siku zote hizo utakuwa unafanya hivyo. Katika hali hiyo unatakiwa uwe katika hali ya unadhifu wa hali ya juu kabisa, kujitia manukato na kujizuia wakati wote kuwa na harufu iliyokuwa mbaya inayokera, kujiepusha kula chakula chochote kile kinachotokana na kiumbe kilichokuwa na roho, kama kula samaki, kula nyama, mayai na kadhalika, vitu vyote vinavyokuwa na roho hivyo natakiwa uviache. Lakini vile vile viungo vyenye karaha kama vile thaumu, uvutaji wa sigara, kwani vyote hivyo ni vitu vinavyochukiza wanadamu wengine, lakini vinawachukiza pia viumbe wa Mwenyezi Mungu wengine ambao wanashiriki kila mahala panapokuwa panafanywa dua. Kabla ya kusoma majina ya Ahlul Badri, utafuata utaratibu tuliouweka ndani ya kitabu hiki. Mwanzoni mwa kitabu hiki tumeueleza. Kwa mujibu wa maelekezo yaliyomo ndani ya kitabu hiki, kabla ya kusoma Ahlul Badri yenyewe utasoma surati Ikhlas kwa ajili ya kuwarehemu mashehe na wazazi wako na waalimu wako na Waislamu wengine. Utasoma majina ya Mwenyezi Mungu, utamsalia Mtume, na kisha utasoma aya ya 39 hadi ya 46 ya Suratul Kahfi. Utasoma aya hiyo mara 7. Kisha utasoma uradi maalum kama ulivyoandikwa mara 100. Na baada ya hapo utaweka nia na kwa kutaja shida zako, na baada ya kutaja shida zako patachinjwa mnyama wa sadaka. Yule mnyama wa sadaka atachinjwa baada ya kuwa wewe umekushatia nia, na baada ya kuchinjwa mnyama huyo ndio sasa majina ya Ahlul Badri yataanza kutajwa. Sasa baada ya kufanya hivyo, ikiwa katika tawasuli hiyo umekusudia kushtakia dhulma, labda wewe umedhulumiwa, mtu amekunyang'anya haki yako na amekuwa jeuri, hajali, habali, Anakukashifu na kukwambia huna chochote unachoweza kufanya, unashtaki kwa Mwenyezi Mungu, na utashtakia kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumia kwa kutawassul kwa Ahlul Badri Kiram. Utarejea mlango wa alif. Ahlul Badri tumefungwa alphabetic, umetengenezwa humu alphabetic kuanzia alif, B, T, majina yote yanaanzia alifu yapo, majina yanaanzia B yapo. Yaani majina utayasoma mara 40 ikiwa unashtakia. Hiyo ni ya mashtaka. Utafanya hivyo, utashtakia, na utakapofika pale kwenye mlango wa alifu utaikariri mara 40. Maelezo mengine tafadhali utawauliza mashehe zako walio karibu na wewe, kwa sababu hii Ahlul Badri ina njia nyingi sana za kusoma na kila shekhe anao upokezi wake. Basi maelezo mengine ya namna gani Ahlul Badri wanafanya kazi, katika wakati gani wamekufa au wako hai, tutakuja kuyataja katika kipindi kingine kinachofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Siku zote hizo utakuwa unafanya hivyo. Katika hali hiyo unatakiwa uwe katika hali ya unadhifu wa hali ya juu kabisa, kujitia manukato na kujizuia wakati wote kuwa na harufu iliyokuwa mbaya inayokera, kujiepusha kula chakula chochote kile kinachotokana na kiumbe kilichokuwa na roho, kama kula samaki, kula nyama, mayai na kadhalika, vitu vyote vinavyokuwa na roho hivyo natakiwa uviache. Lakini vile vile viungo vyenye karaha kama vile thaumu, uvutaji wa sigara, kwani vyote hivyo ni vitu vinavyochukiza wanadamu wengine, lakini vinawachukiza pia viumbe wa Mwenyezi Mungu wengine ambao wanashiriki kila mahala panapokuwa panafanywa dua. Kabla ya kusoma majina ya Ahlul Badri, utafuata utaratibu tuliouweka ndani ya kitabu hiki. Mwanzoni mwa kitabu hiki tumeueleza. Kwa mujibu wa maelekezo yaliyomo ndani ya kitabu hiki, kabla ya kusoma Ahlul Badri yenyewe utasoma surati Ikhlas kwa ajili ya kuwarehemu mashehe na wazazi wako na waalimu wako na Waislamu wengine. Utasoma majina ya Mwenyezi Mungu, utamsalia Mtume, na kisha utasoma aya ya 39 hadi ya 46 ya Suratu Kahfi. Utasoma aya hiyo mara 7. Kisha utasoma uradi maalum kama ulivyoandikwa mara 100. Na baada ya hapo utaweka nia na kwa kutaja shida zako, na baada ya kutaja shida zako patachinjwa mnyama wa sadaka. Yule mnyama wa sadaka atachinjwa baada ya kuwa wewe umekushatia nia, na baada ya kuchinjwa mnyama huyo ndio sasa majina ya Ahlul Badri yataanza kutajwa. Sasa baada ya kufanya hivyo, ikiwa katika tawasuli hiyo umekusudia kushtakia dhulma, labda wewe umedhulumiwa, mtu amekunyang'anya haki yako na amekuwa jeuri, hajali, habali, anakukashifu na kukwambia huna chochote unachoweza kufanya, unashtaki kwa Mwenyezi Mungu, na utashtakia kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumia kwa kutawassul kwa Ahlul Badri Kiram. Utarejea mlango wa alif. Ahlul Badri tumefungwa alphabetic, umetengenezwa humu alphabetic kuanzia alif, B, T, majina yote yanaanzia alifu yapo, majina yanaanzia B yapo. Yaani majina utayasoma mara 40 ikiwa unashtakia. Hiyo ni ya mashtaka. Utafanya hivyo, utashtakia, na utakapofika pale kwenye mlango wa alifu utaikariri mara 40. Maelezo mengine tafadhali utawauliza mashehe zako walio karibu na wewe, kwa sababu hii Ahlul Badri ina njia nyingi sana za kusoma na kila shekhe anao upokezi wake. Basi maelezo mengine ya namna gani Ahlul Badri wanafanya kazi, katika wakati gani wamekufa au wako hai, tutakuja kuyataja katika kipindi kingine kinachofuata. Wassalamu alaikum.